Maisha yamebadilika. Leo mwanamke ndio anatafuta kwa jasho na mwanaume tamaa yake iko kwa mwanamke. Hii vice versa ndio inafanya nicheke kidogo. Lepeanta pregadia liko mentasaya. Niko na maana gani? Na kama wanaume tamaa yao iko kwa wanawake, je, hawa wanaume watazaa kwa uchungu? Hapa ndipo ambapo ninanyosha mkono juu, namwambia Mungu, Mungu simamisha dunia kidogo nishuke, alafu nitapandia mbele ya safari. Wanaume wa leo wamekaa kwenye vyumba vyao, wako wana tamaa juu ya wanawake na wameshikaga tama, wanawazaga tu ngono, wanawazaga mambo mengine. Na leo ukitembea katika barabara utawakuta wanawake wamebeba mavitu kichwani, jasho linawatoka, wako wanauza, wengine wanauza ndizi. Na ukienda mpaka kwenye madaladala utakuta wanawake wako ni makonda. Nikienda gereji nitakuta baadhi ya wanawake wako gereji. Bado nikienda kwenye masoko ya mitumba ninakuta wanawake wanajituma isivyokuwa ya kawaida, mpaka ninamuuliza Mungu, na Mungu wewe si ndio ulisema mwanaume atatafuta kwa jasho? Hapo ninabaki nina stop. Mungu akaniambia, mwanangu, mwanangu. Nikasema yes papa. Akasema unajua ni nini nikwambie? Nikasema niambie dadi. Akasema wanaume wa leo shetani amewapiga mtama. Alivyowapiga mtama wanaume wa leo, tamaa yao imekuwa kwa wanawake. Na neno tamaa, Mungu alimlani mwanamke akasema tamaa yako itakuwa kwa mumeo, bali shetani ameigeuza. Leo wanaume wako na tamaa na wanawake. Ndiyo maana hii imesababisha mwanamke aanze kujituma. Mungu, ile laana ya Mungu aliyomlani mwanaume ya kumwambia utatafuta kwa jasho imehamia kwa mwanamke. Leo unapata mwanamke ndio anajituma ili alee familia. Leo mwanamke amesimama anapigana ili alee familia. Ukimtazama baba yuko anakuna ndevu, anawaza nivamie binti gani, anawaza vitu vingine, amejazwa tamaa. Sasa tusubiri, sijui huyu mwanaume atazaa kwa uchungu. Wanaume wamepigwa mtama leo, wameanguka chini, wameshuka chini, shetani amekanyaga vifuani, wanapumulia mashine, wako wanashangaa. Wacha nikwambie mwana wa Mungu, unajua watu wamekazana, wanakemea shetani. Shetani alishamaliza mbinu zake kitambo. Shetani alishapigaga mitama watu kitambo. Inachotakiwa kujua wewe ni nani. Watu hawajijui wao ni wakina nani. Wanajuaga sisi tuna jinsia ya kiume, bali hawajui nini maana ya kuwa mwanaume. Kuna tofauti kubwa sana kuwa na jinsia ya kiume na kuwa mwanaume. Mama mmoja anajituma sana, amekuwa ni house girl kwenye nyumba za Waarabu fulani. Huyu mama yuko anateseka, anapata fedha, anatuma kwa mume wake. Yule mama anajiamini, ninamtumia huyu mwanaume ni kichwa, ninamtumia huyu mwanaume ni kichwa fulani ambaye huko nyumbani atafanya maendeleo. Cha ajabu, yule mwanaume zile fedha anazopokea na tamaa yake iko kwa wanawake. Huyu mwanaume anaanza ile fedha anatumia vibaya. Yule mama anarudi anasema nini ambacho umefanya? Anakuta hakuna kitu chochote ambacho amekifanya. Yule mama anakaa na huzuni. Wanaume wamepigwa mtama leo, wameanguka chini, wameshuka chini, shetani amekanyaga vifuani, wanapumulia mashine. Leo ukitembea kwenye vijana utakuta wamekaa, wako wanawaza tupate jimama moja lipate kutolea, tupate jimama gani lipate kutolea. Na hii ndiyo nguvu kazi ya taifa. Vijana wameshindwa kujijua wao ni wakina nani. Mabinti wamesimama wanapigana isivyokuwa ya kawaida, wanamwaga jasho isivyokuwa ya kawaida. Na hii laana haikuwa kwa mabinti, bali ilikuwa kwa mwanaume mmoja. Hawa wanaume wamepigwa mitama. Ndio maana wanawake sasa imefika hatua vichwa vimefeli, wamekazana sasa hapa tufanye nini? Wao wamechanganyikiwa, kwa sababu jukumu la kutafuta sio la kwao, kwa sababu jukumu la kumwaga jasho sio la kwao, kwa sababu jukumu la kutafuta kwa shida sio la kwao, watakula kwa jasho sio la kwao. Hili ni jukumu ambalo Mungu alimlani mwanaume, lakini wanaume hawa bado hawajitambui, wako hoi tilalila. Mungu, simamisha dunia kidogo, nishuke nipumzike, alafu niingie nipande, niangalie wanaume wako wapi. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, kuna siri kubwa sana ukijua nafasi yako, ukajijua wewe ni nani. Ni ngumu sana kumtoa mtu kwenye madaraka ambaye anaijua nafasi yake. Mojawapo, ukijua nafasi yako utajua unatakiwa kufanya nini. Bali wanaume wengi sana leo hawazijui nafasi zao, bali wanajua nafasi ya kuwa ni mwanaume ni kupeleka moto tu. Leo wanaume wanapanda juu ya meza, no future, wanasema I enjoy, enjoy, wako wana enjoy. Lakini ukimuuliza huyu jamaa nini ambacho umewekeza, unagundua ya kwamba siku zote zile tano za nyuma alikuwa anajichanga pesa ili akaluka, na wenye maarifa wanapiga pesa yake. Sikia my dear brother, nyanyuka, piga kazi. Mungu anasema ya kwamba na alaaniwe mtu afanyaye kazi kwa mkono mlegevu. Ndio maana kuna wenzetu wanaume wameshapotea kwenye kundi la wanaume, walisha left kitambo, ni kwa sababu ya mkono mlegevu. Utalaaniwa vibaya kwa mkono mlegevu. Simama, nyanyuka, jua nafasi yako, tembea mbele. Leo wamama ukienda huko wanakouza mitumba, wamama wanapiga kazi, wamama jasho linawatoka. Hili Sio kazi yao. Mama amebeba mabeseni namna hii, yuko amebeba anatembea, ndizi amepanga juu, mchana saa 6 jua linampiga, jasho linamtiririka, mama anahangaika, jasho ile sio kazi yake. Kazi yake yeye, tamaa yake iwe juu ya mume wake. Mungu akamwambia na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Yeye tamaa yake ni kuja kwako tu, yeye kuzaa kwa uchungu ndiyo rana yake. Lakini leo mwanamke ndiyo amekuwa mtafutaji namba moja. Leo mwanamke ndiyo amekuwa mtu wa kujituma namba moja. Leo mwanamke ndiyo anajijua kuliko mwanaume. Wanaume hawajijui nini wanafanya, wako wametuliaga. 90% wanaume hawajitambui, bali 10% ndipo unawapata wakina man thinker. Hasa vijana wa leo wamepigwa tikitaka ya ajabu sana, wamekaa hawajui nini wanafanya. Ukitembea makundi ya vijana, kakae nao dakika 10, utasikia nimepata demo fulani yuko sehemu fulani, alafu nina demo mwingine yuko sehemu fulani. Bali kuna man thinker kwenye wale 10% wakikaa wako wanawaza tufanye nini, haya maisha yako 1 2 3, tufanye nini tuwapendezeshe wake zetu. Kuna siri kubwa sana ukijitambua wewe ni nani. Waliofanikiwa, moja, walijua wao ni wakina nani. Mojawapo ya kujijua wao ni wakina nani, walijua wasimame katika nafasi gani. Ina maana walitambua nafasi zao. Ni ngumu sana adui kuingia kwa mtu ambaye anaijua nafasi yake. Watu wote walioharibikiwa ni ambao hawakujua nafasi zao. Ijue nafasi yako juu ya mke wako, wewe ni nani. Jua nafasi yako hata kwa wazazi wako, wewe ni nani. Jua nafasi yako hata kwenye mtaa unaokuzunguka, wewe ni nani. Watu leo wanazungukaga hawajijui wao ni wakina nani. Leo wanaume wametawaliwa na mamama kwa sababu hawataki kutafuta kwa jasho, wanataka kamseleleko. Limama linampigia muda wowote, ukwapi? Nimekwambia njoo. Mimi niko ninafua, nimekwambia njoo. Kodi si nimekulipia. Utaenda tu kwa sababu umelipiwa kodi, kwa sababu umelipiwa vitu fulani, ni lazima uchomoke uende. Si hautaki kujituma. Limama linalipa kodi, limama limekupa usafiri, limama liko linatafuta kwa jasho, linakulea mwanaume. Hili limama likitaka likuamshe hata usiku wa saa 8, utaenda tu, utakosa msimamo. Si hujijui wewe ni nani. Wakina mama wauza mitumba, piga kelele mahali mlipo. Wakina mama mnaobeba machungwa, piga kelele mahali mlipo. Wakina mama ambao mpo nchi za ugaibuni, mnatafuta kwa jasho, haijalishi Waarabu wanawatesa, mnatafuta kwa ajili ya familia zenu. Si ungepiga makofi mahali ulipo? Na hongera sana mwanaume mpumbavu uliokaa nyumbani, kidudu kimesimama njululu yako namna hii, tamaa yako inawaza ngono. Nipende kukwambia pole sana, utatawaliwa na wanawake mpaka kieleweke, na utabakia kusema wanawake wa leo wako na kiburi. Ni kweli watakuwa na kiburi kwa sababu ndio wanaokuvisha, kwa sababu ndio wanaokuvalisha, kwa sababu wanakupa kula, wanakulipia kodi, ndio wataonekana wana kiburi, wamekupindua. Mmepinduka, my dear brother. Wake up, open your mind, no matter what. Call me kaka wa madhabahuni. Nimalizie kwa kusema niite Apostle Alex Man Thinker. Barikiwa sana na Mungu akubariki.